Kwa hiyo wewe ukitaka ulinzi wa kweli kabisa, usitafute mazindiko, mafingo, mairizi, sio vitu gani, matunguri, usitafute vitu hivyo. Tafuta ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ulinzi wake ni ulinzi wa kweli kabisa, na hakuna kitakachokudhuru biidhnillah, illa an yasha Allah. Wewe ukisoma adhkari zako za asubuhi na jioni, utakuwa umeingia katika hisni na ulinzi makini wa Allah subhanahu wa ta'ala. Siku utakapoacha ndio siku utakapopigwa, au pigo likiletwa litakupata. Pengine Allah atakupitia shani yake kwako. Kuna mahasidi wengi, kwenye wenye vijicho wengi, kuna wachawi wengi, wanga wengi, washirikina na watu mbalimbali, mashayatin hawatakii khairi watu, waroga kweli. Kuna watu wanaroga kikweli kweli, lakini uchawi wawarudia wao wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ya hifdhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Si kwamba ahlu sunna hawarogwi, la, kuna watu usiku na mchana waroga kwenye vilinge vyao, wakitambika waroga, uchawi huu uende kwa fulani, alafu mrudie yeye mwenyewe au kwenye familia yake. Nini? Ni kwa sababu ya hifdhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini lazima uingie katika hifdhi hiyo kwa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni. Hakuna maneno mazito katika maneno mtu anayosema kwa siku yake kama bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ard wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Haya maneno Muislamu adhakiru billah huyasema asubuhi mara tatu na jioni mara tatu, kabla jua halijachomoza. Sema maneno haya: bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ard wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim, mara tatu. Hii ni hifdhi Allah subhanahu wa ta'ala. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya, mara tatu asubuhi, mara tatu jioni. A'udhu bi kalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Ushamaliza wachawi hapo, mara tatu jioni. Unatakiwa useme maneno haya.